GSM ni mshabiki lialia wa Simba Sports Club.
Ni shabiki lialia, ni mwanachama wa Simba, mpaka kadi yake tunayo kwenye leja. Kwanza nakupa za Cuba. Yanga wameandika barua, hawataki Simba kwenye ngao ya jamii.
Hawaitaki Simba.
Wameandika TFF hawataki Simba ngao ya jamii.
Kwa nini?
Haona hiyo kopa, kataa, nakwambia. TFF wamegoma mpaka dakika hiyo, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Na Karia akamwambia mimi hiyo upuuzi sitaki.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko na Dr. Mohamed, shabiki mchambuzi. Tunataka tuzungumze naye juu ya swala zima la migogoro ambayo inaibuka Yanga, na yeye atatufafanulia kiundani kwa nini migogoro hii Yanga inatokea. Brother, vipi?
Poa, niambie.
Salama kabisa, pole na majukumu.
Ishapoa habari.
Kuna ishu hii ya Yanga ambayo tumeiona imeanza jana usiku kwamba kuna uongozi wa Yanga unabidi ujiuzuru kutokana na amri ya mahakama. Hii swala wewe unalizungumza vipi?
Ni hukumu ya mahakama, na hukumu ya mahakama huwa haipingwi wala haiwezi kuwa na kagaziko lolote, kwa sababu kilichotoa taarifa ni imetoka kwenye chombo kinachoheshimika, chombo cha mamlaka, maana yake zungumzia mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kesi ambayo walimfaili mwaka 2022, Juma Ali Magoma pamoja na Geoffrey Mwaipopo wakiishtaki klabu ya Yanga pamoja na bodi ya wadhamini kwa kile ambacho kilichopelekea kwamba alikabidhi timu sio mwanachama halali wa klabu ya Yanga, lakini pia wamekiuka katiba ya mwaka 2011 iliyofanywa marekebisho ile ya mwaka 1968 na mwaka 1992, jambo ambalo pekee alichokuwa nakitaka ni uongozi uliopo madarakani waachie ngazi na kuondoka mara moja, pamoja na bodi ya wadhamini kuvunjwa na kupisha baraza la wadhamini na bodi iliyopita ili wao waweze kuitisha mkutano mkuu kwa ajili ya kuchagua viongozi wengine wapya kwa mujibu wa katiba ya Yanga mwaka 2011. Ni aibu kubwa sana tena imeikumba Yanga Afrika kwa awamu nyingine. Kumbe kuna watu unaweza kuwa unawaheshimu, unaona wana maana sana kwenye jamii, unaona ni watu ambao wana weledi, maarifa, wana heshima zao, lakini kumbe wako madarakani kwa njia za kanjanja.
Inaonekana baadhi ya mashabiki wa Young Africans wameonekana kupaniki juu ya swala hili ambalo mahakama imeweza kutoa uamuzi. Wameonekana wanalaumu wale wazee ambao waenda kufungua kesi juu ya swala hili. Na Young Africans walifanya press conference na mwanasheria wa Young Africans aliweza kusema wanakwenda kuapili japo muda umepita. Je, hili swala la kuapili watafanikiwa?
Kwanza apili yao wanakwenda kuifanya nje ya muda, maana yake kuna mambo mawili, two things can occur. Maana yake jambo la kwanza ni mahakama inaweza katupilia mbali apili yao kwa sababu muda umeshaisha, kwa sababu kesi imetoka tangu mwaka jana, mwaka mzima walikuwa wanafanya nini? Maana yake muda wa pili umeshaisha, na mimi ninavyojua apili huwa ni siku 90, maana yake miezi mitatu tangu mara baada ya hukumu kutolewa. Sasa ni hekima tu ya mahakama mwenyewe na yenyewe, lakini pia hakimu pekee ambaye atakapelekewa hiyo application ataweza kuilizia, maana yake ni mchaji wa mahakimu ya mahakama ya Kisutu. Nachofikiria tu ni wao tu kuondoka madarakani kwa sababu tayari hukumu ishatoka, na sio sheria ni msumeno. Yani wasema ignorance of the law, yani kutokujua sheria hakukufanyi wewe ukosee sheria. Kwa hiyo niseme tu walikosea kama ndio iko hivyo, na mahakama imeshalizia, na kile ambacho kinazungumzwa sasa mitandaoni ndio hicho ambacho idara ya sheria imekuja kuzungumzia kwamba kweli kesi ilikuwepo, lakini idara ya sheria inasema mbali na kesi kuwepo mahakamani, maana yake kesi ilisikizwa upande mmoja. Mimi na wewe hatujui kwa sababu hatukuwa kwenye hiyo kesi. Sasa kama ingesikizwa upande mmoja, hukumu imetokaje? Na wao kumbe hukumu kwa mujibu wa Patrick Simon anasema hukumu waliipata toka kwanza waliipata toka tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka huu. Kama waliipata ndio maana walikuwa wameikalia meza, walikuwa wameikalia wamefungia kabatini. Kwa nini wasingekuja kwa wananchi, wasingekuja mbele ya mashabiki wao na wanachama wao kuwaambia haya kabla hajatoka kupitia source nyingine? Wanasubiri mpaka source nyingine itoe taarifa ndio wao waje kuja kufanya clarification. Maana yake wameferi pakubwa, na hii inaonyesha udhaifu wa idara ya sheria ya klabu ya Yanga. Mara kwanza waliferi kesi ya Morrison kama unakumbuka, wameferi kesi ya Lazarus Kambore, wameferi kesi nyingi. Kuna kesi ya Augustine Okrah inaendelea kule FIFA. Kuna kesi ya Luke Mnae, kocha wa ambaye alikuwa kufungisha Yanga Africa. Kuna kesi rukuki ambazo kila Yanga akishtakiwa kwenye kesi hizo haitoki, tunasema kwamba haitoki, maana yake ina feri. Maana yake kuna shida sana kuna idara ya sheria ya klabu ya Yanga, na wanapaswa wajitathmini na wajiangalie namna ambavyo wanaweza kusimamia mambo, namna ambavyo wanaweza wakaweza kusimamia misingi na weledi ya kisheria cooperate team. Timu haiendeshwi kiuni au kisera. Timu ina misingi yake ya kuendeshwa. Ile ni taasisi kubwa ambayo ina maslahi makubwa na umma. Maana yake kuzungumzia robo nusu ya Tanzania ni klabu ya Simba na nusu ya Tanzania ni klabu ya Yanga. Maana yake Kuna mioyo ya watu wengi wameweka kwenye ile klabu. Sasa unapotokea unaendesha klabu kwa kutaka kuendesha kama unavyoendesha familia yako, ni jambo ambalo halikubaliki. Kimsingi wanapaswa wasimamie sheria, katiba na misingi ya kiweledi ambayo inawafanya wasimamie shughuli zake. Ukimsikiza Magoma kwa clip video na clip audio ambazo zipo mtandaoni, ana sababu za msingi. Regardless ameambiwa kwamba yeye sio mwanachama, lakini leo ndo namwambia Magoma sio mwanachama, wakati wadau wa michezo wote wanajua Magoma ni mwanachama wa klabu ya Yanga wa muda mrefu, wa zamani sana. Kabla hata Yanga hii ya GSM, Yanga kipindi hicho, Yanga bakuli, Magoma ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Leo kwa sababu kafungua kesi dhidi yako na kakushinda, unasema sio mwanachama. Ni nonsense, ni hoja dhaifu ambayo uongozi wa klabu ya Yanga umekuja nao mbele kuwaambia wanachama wao wanataka kujisafisha au kujivua gamba. Kikubwa wanatakiwa washindane kwa hoja. Okay, hawa wameshinda kesi, namna gani ambao wao wanaweza kuikabili hiyo kesi, kuineutralize ili waweze kukaa kwenye safe side na mambo yao waweze kuendelea, lakini sio kuanza kumkanusha mtu ambaye ameshinda kesi. Unaweza kumwambia kwanza sio mwanachama, hilo inahusiana nini na kesi? Hoja zake za msingi kwamba mtu ule mkabidhi timu sio mwanachama wa klabu ya Yanga, na hakuna asiyejua kama GSM sio mwanachama wa klabu ya Yanga. Si unajua alikuwa sio mwanachama wa klabu ya Yanga, but that moment
Manake GSM ni mwanachama klabu gani?
ya Simba na kadi tunao sisi, kadi yake ipo.
Manake GSM ni mshabiki lialia wa Simba Sports Club.
Ni shabiki lialia, ni mwanachama wa Simba, mpaka kadi yake tunayo kwenye leja ya klabu ya Simba, kwenye leja za mashabiki wa klabu ya Simba wanachama, jina ya Galibu Mohamed GSM limo. Kwa alikabidhiwa,
Manake pale Yanga yuko kwa maslahi ya uwekezaji wa kuingiza fedha.
yuko kibiashara pale, anafanya biashara na klabu ya Yanga, na alichokiandika kwenye application ya kesi, kwenye applicant ya kuinfile kesi hiyo mwaka 2022, huyu bwana Magoma na mwenzie, moja ya sababu ndio hiyo kwamba timu bodi ya wadhamini, trustees board ya Yanga African, bodi ambayo inaongozwa na watu watano, Mwigulu Nchemba, Mkuchika, wanamzungumzia Anthony Mavunde, wanamzungumzia Abbas Tarimba pamoja na Fatuma Karume, Mama Fatuma Karume. Ni bodi ambayo imemkabidhi mtu timu ambaye sio mwanachama. Katiba yao haisemi hivyo, akabidhiwe mtu timu ambaye ni mwanachama. Unanielewa vizuri?
Manake kama ni kama GSM amekuwa mamluki.
Hoja ya kwanza. Yes, hoja ya kwanza. Hoja ya pili anasema yeye katiba iliyotumika kuwaingiza uongozi huu madarakani, uongozi wa GSM na watu wake na genge lake kuingia madarakani, yaani GSM, Hersi Engineer na genge lake kuingia madarakani, ni katiba batili ambayo hata serikali haijui. Katiba hiyo ya mwaka 2020 ambayo Yanga imetumika kufanya uchaguzi mkuu, Hersi aligombania na nani? Mgombea mwenza wa Hersi alikuwa nani?
Inaonekana alikuwa peke yake.
Ndio hapo sasa mgogoro unapozuka kwamba katiba ile ilikuwa sio halali.
Manake alipita bila kupingwa.
Kuna uchaguzi wa design hiyo.
Hakuna.
Sasa unaelewa vizuri. Kwa hawa wanachama kina Magoma wenye akili wanasema katiba ile iliyotumika kuwaingiza Yanga madarakani, huo uongozi wa Hersi na watu wake ni katiba batili ambayo hata serikali haitambui. Katiba ambayo ya Yanga inatambuliwa serikali, katiba ya mwaka 1968 iliyofanywa maboresho mwaka 2092, ikafanywa mapitio tena marejeo mwaka 2011. Ndio katiba hiyo ambayo RITA inatambua, BMT inatambua, TFF, wizara na serikali. Ndio katiba ambayo Yanga inaitambua. Katiba hiyo ukija kuangalia haijampa uhalali wa injinia kuwa rais wa Yanga. Yeye kajipa urais wa nani? Na maana kaandaa watu wake wa sera mtaani kwenda kumpigia kura. Sio vizuri. Kwa hiyo ni rais feki. Unaelewa vizuri?
Manake unazungumzia Engineer Hersi Said ni rais feki kunako klabu ya Young Africans.
Ni rais feki. Ndio, kwani hujui mahakama zimeshazungumza uongozi wa chengo ngazi au
Ile swala limeonekana wanasimba kulifurahia sana. Wanasimba wamekuwa na kicheko na furaha kweli kweli kutokana na amri ya mahakama kutaka uongozi wa klabu ya Young Africans kuweza kung'atuka madarakani. Kwa nini wanasimba wanafurahi sana? Kwa sababu Young Africans wanakwenda kutimiza takwa la mahakama.
sisi raha yetu tulikuwa na Yanga ikipoteana. Hiyo ndio raha ya mshabiki wa Simba. Kwa hiyo migogoro ikiwa mingi kule, sisi raha kwetu. Kama tulivyowaambia aise, kucheka kupokezana. Sisi tumelia miaka mitatu. Ubingwa hatuna. Kwa hiyo akianza kuvurugana hivi, ndio raha yetu sisi. Na tajiri amerejea, Bwana Mohamed Dewji Mo, kaja bilionea. Unaona wanaanza kushtakiana. Unaona? Na labda nikusomee tu hukumu ya kesi ile. Nikuelezee tu hukumu ya kesi ile ambavyo inazungumza ili upate faida na wanaonisikiliza wapate faida. Nikuelezee hukumu ya ile kesi inavyosema.
Mtazamaji, Dr. Mohamed anatuletea hukumu ambayo imetolewa na mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kuhusiana na swala zima la uongozi wa Young Africans kung'atuka madarakani. Hebu tusomee inasemaje?
Kesi iliyofunguliwa ilifunguliwa na wanachama wawili wa klabu ya Yanga, mmoja anaitwa Juma Ali na Geoffrey Mwaipopo, watu wa pili, dhidi ya walalamikiwa waliofunguliwa mashtaka ni Registered Board of Trustees of Young Africa. Maana yake ni bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga ambao kimsingi ndio wenye timu, unanielewa? Bodi ya wadhamini maana yake ni wale watu watano wale. Unamzungumzia Abbas Tarimba, unamzungumzia Mwigulu Lameck Nchemba, unamzungumzia Anthony Mavunde, unamzungumzia Fatuma Karume, unamzungumzia Mkuchika. Hao ndio wafunguliwa kesi. Alafu iliyofunguliwa tena kesi ni Young African Club, maana yake operation, wale wote ambao ni management ya klabu ya Yanga, unazungumzia kuanzia CEO Andre Mtine, unazungumzia idara ya sheria, wakina Ally Kamwe wale, kina Privadinho, wote wale wafunguliwa mashtaka.
Mpaka Ally Kamwe na yeye yupo kwenye kizaazaa.
Hii ndio faili ya mahakama inasema. Sisi tunakataa. Mimi nazungumza document, sio maneno yangu Dr. Mohamed Hamisi, ni maneno haya hapa. Maneno mazuri. Mwingine alifunguliwa kesi Fatuma Karume, Abedi Mohamed Abedi na Jabiri Katundu. Na kesi hii ilikuwa infaidi tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2022, na hukumu yake inasemaje? Baada ya mabwana kushinda sasa. Ndio vizuri. Bwana kushinda. Hukumu inasema bodi ya wadhamini ya Yanga ambayo ipo madarakani kwa sasa kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010, unaona vizuri, haina uwezo wa kutawala na kuendesha mambo ya Yanga kuanzia leo. Yaani ile bodi yote ile haina uwezo wa kutawala au kuendesha mambo ya Yanga, ivunjike, ifutike kuanzia leo. Ya pili, matumizi na miamala yote iliyofanywa na viongozi wa Yanga, unaona vizuri, chini ya bodi ya wadhamini ya katiba mwaka 2010 ni batili.
Manake hapo unazungumzia kwamba malipo na usajili wa wachezaji na wenyewe ni batili.
Yaani kila kitu ni feki kuanzia walipoingia kina injinia mpaka leo havitambuliki. Baya tatu, bodi ya wadhamini ya Yanga kwa mujibu wa katiba ya mwaka 1968 iliyofanywa maboresho mwaka 2011, ambao hii katiba ndio inatambulika na serikali. Unaona, inatakiwa kuitisha mkutano mkuu wa wanachama wa Yanga kwa ajili ya kuchagua wajumbe wapya wa bodi ya wadhamini wa klabu hiyo. Kwa wale waliopita uongozi ule, unatakiwa uitishe mkutano mkuu wa wanachama wapya, wanachama wote waende ili wachague viongozi wao upya, wachague bodi ya wadhamini, alafu wachague kama ni rais au ni nani kwa ajili ya kurudisha maisha. Lakini hawa wengine wote mpaka dakika hii hawakupaswa kuwepo pale ofisini pale, wote waondoke, wale wote ni fake.
Kutokana na haya ambayo yanaendelea kunako klabu ya Young Africans, unazungumziaje migogoro hii? Tarehe 8 mwezi wa 8 ni dabi ya Kariakoo kwa maana ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans kwenye ngao ya hisani au ngao ya jamii. Unasemeaje kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea kunako klabu ya Young Africans?
Hata washaanza kupoteana, manake wanajua. Kwanza nakupa za Cuba, Yanga wameandika barua hawataki Simba kwenye ngao ya jamii.
Hawaitaki Simba.
Wameandika TFF hawataki Simba ngao ya jamii.
Kwa nini?
Hawana hiyo kopa.
Kwa nini anaogopa? Kwa sababu kanuni na sheria inaitaka mshindi wa kwanza acheze na mshindi wa tatu na mshindi wa pili acheze na mshindi wa nne.
Yaani wao wameandika barua wanataka timu mbili tu, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wacheze ngao ya jamii. Simba wamekataa. Sasa najua jinsi ilivyo sasa hizi.
Yaani unazungumzia Yanga wameandika barua kupeleka TFF kuikataa Simba Sports Club kwenye ngao ya hisani au ngao ya jamii.
Kuikataa ngao ya jamii, wameikataa Simba, wanajua moto wake. Sasa hizi hawajui simu si mpya, maduka yao yote yameondoka. Kwa hiyo wanahofia kula mkono wa nyani, mkono wa nyani.
Manake unazungumzia kwamba Simba anaweza kuidhalisha Yanga tarehe 8 mwezi wa 8.
Ha, kaka, hujui? Sisi tunaomba mpaka kesho mpira uwepo. Yaani kesho mechi iwepo.
Kesho mcheze na Yanga.
Kabisa.
Utashinda ngapi bwana?
Goli chache, goli 5. Kwa sababu
Hebu ni ahidi mbele ya watazamaji wa Mnyasa Media hapa kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 inakuwaje?
kaka, mimi nikifungwa na Yanga tarehe 8 mwezi wa tarehe 8 mwezi wa 8, nikifungwa na Yanga ndio chukua 500,000.
Hata masiala bwana. Kabisa wewe Dr. Mohamed Hamisi unazungumza kwamba tarehe 8 mwezi wa 8 ukifungwa na Yanga nije nichukue laki ngapi?
Ndio chukua 500,000 tarehe 8 mwezi wa 8. Sio wanavyo, yani wanavyohangaika kwanza mpaka dakika yako Jangwani pale. Wana wakati mgumu, wana haa. Nakwambia barua mimi nimeiona inaenda TFF, wanaokopa, wamekataa Yanga Simba asicheze nayo. Kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8 Simba dhidi ya Yanga, TFF wamepanga hivyo. Wao wamekataa.
Bwana Dr. Hamisi Mohamed anatuambia Yanga wamegoma.
Hizo nakupa za Cuba hizo. Yanga wamekataa kukutana na Simba.
Hizo Cuba.
Hey! Wameandika barua wanataka zibaki timu mbili, zibaki Azam na Yanga. Na Yanga.
Je, unavyofikiri TFF watakubali ombi la Yanga ama watatupilia mbali?
Wamekataa, wakose hela kwa Simba, Simba hii ya moto. Ha? Wamekataa, nakwambia. TFF wamegoma mpaka dakika hiyo, wanapanda wanashuka, wanapanda wanashuka. Na Karia akamwambia mimi upuuzi sitaki.
Hebu
Hizi ni kanuni tumezitengenezea timu nne mwaka huu.